Kata yenu hii ni kata ya uwekezaji. Chotakiwa anapopatikana mwekezaji, uitishwe mkutano wa wananchi, waelezwe dhamira ya huyo mwekezaji, utaratibu uwekwe bayana, si ndio? Na viwango vya fidia viwekwe bayana, mkubaliane viongozi na nyinyi wananchi wangu, mnapoitwa kwenye vitu mtu muoje hivyo vitu, sawa sawa. Awaambie huyo anataka kuja kuchukua eneo lako, anakuja na shilingi ngapi, atakulipa lini, si ndio? Na kwa utaratibu gani, sawa sawa. Umeelewa vizuri? Unaweza kukubaliana naye, unaweza usikubaliane naye. Tajiri aje akuongee na wewe, sawa sawa, na asije kwa kupitia madalali, aje mwenyewe, si ndio? Kigamboni oye! Wasilete washenga, washenga ndio wanawapiga, si ndio? Tajiri anataka kutoa 40,000 kwa siku ya mita moja, yeye anataka kuja kukugandamiza kwa shilingi 10,000 kwa siku ya mita moja, yeye anatengeneza 30 ya nyepesi. Msikubali, umuoneni tajiri, mwambie tajiri njoo, si ndio? Si unataka, si ndio? Njoo tuongee na sisi tuelewane. Kigamboni oye! Nimeeleweka eh? Nimeeleweka?